Simpepo tokea alivyogundua kwamba hii mimba sio ya kwake, hajawahi nigusa.
Safi.
Yaani ndio maana anapata hata uhuru wa kulala. Yaani hapa nilipo hivi sasa hivi nimevaa pampers.
Mwanangu, mimi nakuelewa. Ngoja nijitahidi basi nipeke hospitali mama. Hebu nipe kama siku 3 hivi. Tafuta pesa nikupeleke hospitalini mpenzi wangu, sawa?
Siku 3?
Ndio mpenzi wangu. Sasa mimi yani sitaki nikudanganye. Nipe siku 3 tu. Nitakupeleka hospitalini mpenzi wangu, sawa?
Okay, sawa.
Pole mpenzi wangu lakini.
Asante. Basi mimi naomba niwahi.
Mimba, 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 mimba.
Mimba imeleta shida kwa nyumba, kila kona kelele za vita. Ni ya Simpepo au ya Kitasa, maswali mengi bila majibu. Mara wanacheka, mara wanalia, kila siku gomvi bila kufika mwisho. Mimba ya shida, nani wa kulaumiwa? Familia zinapotea, nani atajibu tena? Mimba ya shida, amani ina nini hatma, nini hatma ya hii mimba? Mama analia, baba amekasirika, wajomba wanabishana, mashangazi wanapiga kelele. Siri ya mimba imekuwa fumbo, kila mtu ana maoni, lakini ukweli uko wapi?
Ah, kumbe ni wewe. Karibu.
Hii mimba ni kama mvua ya radi, inapigana kwa nyayo za uchungu.
Kitasa.
Amani imekuwa ndoto ya mbali.
Vipi ndugu yangu? Poa.
Tutasuluhisha vipi mgogoro wa damu?
Ya, niko poa. Ni wewe?
Ah, mimi ndio, kwani vipi?
Mimi nilitegemea haupo hapa town. Bado uko mjini hapa?
Kweli, lakini sema kama rafiki yangu niazime hela ukanikataa rafiki yangu.
Sikiliza Kitasa. Mimi sidhani kama msimamo wangu umebadilika. Unanielewa? Msimamo wangu miko pale pale. Sina hela ya kuchezea. Ehe. Nini kinaendelea sasa?
Ambacho mimi kimenileta hapa jambo moja rafiki yangu. Nimekutana na mpenzi wangu Sophie. Alioniambia nimeshtuka.
Kuna nini tena?
Yaani muda wote anasema kwamba anatokwa na haja kubwa. Muda wote.
Kitasa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ulikuwa unapita Rough Road?
Karibu.
Asante, vipi?
Niko poa.
Nimekuja shoga yangu nipe ile taarifa yako. Ile ya mimba ile. Maana kunimalizia mchongo.
Shoga yangu. Kuhusu mimba, halina umuhimu sana.
Kuna nini tena?
Shoga yangu. Yaani ni kwamba mwanaume yule aliyokuwa amenipatia mimba alinishawishi mpaka tukapita njia za Mpalange.
We. Kwa hiyo na yeye sasa Sophie, ukuona sehemu nyingine wewe mpaka ukatumia huko nyuma. Unajua nichanganya wewe.
Na kingine ni kwamba yeye mwenzio navuja.
Aha. Maana ile mimba imetoka ile. Si ndio hivyo?
Sio mimba imeharibika.
Nini sasa?
Yaani muda wote yani naharisha. Na hapa nilipo nimejistiri na pampers.
Wewe? Kwanza aliyekufanyia hivyo ni nani?
Yaani mpaka naona aibu Kwambia.
Hii aibu ya nini na wewe? Si ndio maana nimekuja na wewe, si uniambie unaogopa nini sasa?
Ni kakaako.
Kakaangu?
Haya. Hivi unakumbuka kwamba nishakwambia na mimi Sophie siwezi kumwacha. Vipi kwa nini? Sababu ndio hiyo. Nilikuwa napata hivyo. Wanipatia kabisa kumwacha sababu ya hilo.
Wewe Kitasa ni shetani. Wewe ni shetani ambaye yani hata shetani wengine wakiona hivi. Kitasa kweli wewe inafika hatua unapita njia ya matope.
Haya.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe siku itakapotokea kwamba mbinguni umefika pap, baza utaungua vibaya wewe. Hivi unafahamu madhara ya kufanya hivi utumbo kama unaofanya?
Haya. Naomba unishauri nifanyaje?
Nikushauri nini? Wewe kuna siku ambayo imewahi kutokea mimi nimekushauri kitu kwa kifuata?
Sawa, natoka lakini naomba unishauri nifanyaje?
Sina cha kukushauri. Ondoka hapa kwangu.
Unasikia unanikata sana kwa sababu unanikata sana ndugu yangu, unanikata sana siku hizi.
Kitasa Kitasa, sikiliza. Sikiliza Kitasa. Mimi sitaki mambo mengi. Kitasa nyanyuka, naomba uondoke. Toa nguo na miguu yako bwana.
Sasa nani? Mbona mambo rafiki yangu?
Ah, oa.
Kwani mimi ni umbo la mbona kwa hivyo?
Oa, hebu ondoka bwana.
Mbona kwa hivyo ndio mambo rafiki yangu vipi?
Wewe vipi? Hebu toka, oa. Wewe kengeni. Huyu jamaa ana shida gani? Hivi anafahamu madhara ya kuweza kupita njia ya matope? Wewe unalaana wewe. Mimi nakwambia kweli, siku zote nakwambiaga wewe unalaana wewe. Hapo kitakachofuata mwisho wa siku inatakiwa aende hospitali. Na kule ili kuweza kutoa uchafu lazima akagharimike kuweza kuingiza bomba sehemu zake za siri na kunyonya uchafu wote. Madhara ya zinaa.
Ehe. Ndo nani sasa huyu mwanaume sasa? Maana wewe unanivuruga.
Mimba imeleta shida kwa kweli,
Kwani una kaka mwingine zaidi ya Kitasa?
nyumba inatikisika usiku wa jioni,
Sasa kunichanganya na wewe. Kitasa huyu huyu Kitasa, yaani Kitasa kama Kitasa.
wenyewe hawana amani kabisa, ni asimpepo ama kitasa.
Wewe acha hizo na wewe. Serious basi. Wewe.
Kitasa anasema sio yeye, si mpepo naye anakataa kelele.
Sasa kwa hiyo Kitasa.
Vijiji vinacheka, machozi yanadondoka, haki ya nani?
Kwa hiyo ameua wengi kwa kweli. Ni mshangazi.
Ukweli utafunuliwa.
Wewe, mimi.
Mimba ni siri, lakini siri haina miguu.
Wewe?
Baadaye.
Itaenda, itasimulia ukweli huu.
Adela. Adela. Kwa hiyo ina maana Kitasa ashamfanyia mpaka mdogo wake.
Ni nani baba? Nyota zishuke zioneshe njia, wingu la shaka liano.
Alo. Mama. Samahani, jana kuna vitu vilikuwa vimeingiliana kidogo, ila nahisi kesho nitakuwa nimefika hapo kwako. Ndio. Samahani mama, nakupigia mara moja.
Oa, tulia basi. Vipi? Kwa mtu anaoni kama sinaenda kuongea simu maza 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 kitu gani? Oa, sikia.
Kaka vipi?
Nigie simu.
Ni ya kwangu lakini.
Oa, nigee simu nishakwambia hata long time ago nigee simu.
Sasa nakupaje kati
Wewe vipi? Oa, nigee simu hiyo vipi wewe? Changamka babu. Changamka nigee hiyo. Oa, ndakutia mibisu mimi ndakutia miwembe. Cha mambo yako nigee simu. Oa, mambo ambayo sio toa pate ni chola hapo. Chola mzee, chola hapo chapo. Namna hiyo hapo sasa unachelewa nini? Sikia nikwambie nigee begi hiyo.
kaka na begi.
Oh, nigee begi nikwambie ndakutia mibisu wewe mwanamke mwenyewe yani long time ago sijaona damu ya mtu kitambo yani. Nipe begi, acha mambo yako haya. Siku nyingine ukutana na sisi.
Naomba niende kaka.
Sikia. Siku nyingine hii njia usipite. Umenielewa? Umenielewa?
Ndio.
Oh. Toa cheni. Wewe tulia, sikia mrembo. Tulia mrembo, wewe mrembo tu wewe.
Natoa, natoa,
Unatoa cheni utoe.
natoa, natoa.
Tulia hapa. Chapo haraka. Chapo enda kutoa koo mimi. Changamka babu, toa koo hiyo, toa chapo. Wewe vipi wewe?
Wasikia sasa. Hapa mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Itikia.
Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo. Mdogo mdogo apiga kisi moja hapo. Wewe tulia, piga kisi moja chapo haraka. Oh, unaenda wapi? Piga hapa. Mdogo mdogo tembea.
Kaka.
Oa, tembea basi. Kwenda. Oa babu wewe, nishakwambia tembea. Oa, tembea wewe.
Jamani mwi.
Oa, acha kutapiga.
Jamani begi langu na simu yangu jamani. Jamani mwizi. Oh.
Leta shida kwa nyumba, kila kona kelele za vita. Mimi si mpepo wa kitasa, maswali mengi bila majibu. Mara wanacheka, mara wanalia, kila siku gomvi bila kufika mwisho. Mimba ya shida
Vikoba vyako.
Vikoba? Bora hata vingekuwa vikoba.
Nini?
Hey. Sikitasa.
Kafanya nini?
Hey. Yaani kitasa nikanivuruga na kwambia.
Wewe kitasa si kaka yako wewe.
Kaka yangu wapi ndugu yangu? Anatembea na wewe. Anatembea na mimi. Anatembea na
Wewe subiri. Hebu subiri kwanza. Yaani unajua vitu vingine, hebu ujaribu kuongea, ujaribu kunisikiliza, sawa eh? Wewe yule ni kaka yako. Si ndio? Imekuwaje mimi? Imekuwaje wewe? Imekuwaje?
Yaani nisikilize mimi. Mimi ndo nakuelekeza. Yaani hata ile mimba ile ya Sofi. Kwa taarifa yako ndugu Mwekasi. Sijui nielewa.
Mungu atake.
Shogangu, subiri kwanza. Mimi nilikwambia kabisa ya mambo ya kutembea na watoto wadogo unajizailisha.
Subiri na wewe. Kitasa huyu huyu ninayemjua mimi Kitasa.
Huyu Kitasa.
Na ndio maana kakaangu siku ile amechinja kuku, kumbe yule mwanamke. Mungu wangu, yani nashindwa kuamini kabisa.
Ndio hivi inabidi uamini.
Hilo Kitasa huyu. Sasa subiri shogangu, tutaonana baadaye, sawa?
Shida kwa nyumba.
Hayo sasa. Hey, mtaani hapa kuna mambo. Umalaya tu umewazidi. Yaani mwanaume mmoja wanawake watatu.
Mmenishinda tabia kwa kweli.
Yaani mmenishinda tabia, shoga. Yaani hawa mabinti wamenishinda tabia. Mwanaume mmoja wanawake watatu. Wengine aibu, ona aibu. Ona aibu zilivyo ajabu. Angalia na yule kule mwingine. Yule ndo kwanza hata aibu hana. Kaza kitu Jamani.
wake ule.
Mbona kanishinda? Yaani
ni wadada nyie msio na haya.
Umeona wale?
Wala hata wale nakwambia.
Kuna huyo mdada sasa nikwambie. Huyo kitasa huyo. Na mimba juu.
Wadada wazuri na mambo yao machafu.
Mbona mmenishinda?
Shoga yangu ya dunia ndo haya.
Naambieni kuna kitu kimenikaa hapa, naambieni. Ngoja kwanza ninunue vitu mdukani kwa shoga yangu na wajia mtaani. Labda nisiwe mimi nakwambia.
Yaani mtakuta hadi kwa Mpalange.
Shoga yangu nikwambia, yaani nikitoka hapo. Yaani nikwambia shoga yangu naenda kwa mke wa Simpepo.
Yaani shoga yangu hilo nalo neno. Na naweza nikafunga duka hapa twende wote. Mbona pananiwasha?
Yaani nakwambia shoga yangu usiwaze. Yaani hapa, yaani hapo unaponiona hapa.
Yeah.
Kila kitu kina nasi. Kwa hiyo wewe kaa tu hapo dukani, mimi kwanza niende nikamwangalia.
Shoga hata kununua unui.
Nitakuja kununua baadaye bwana. Mimi nataka nikamwangalia yule.
Ah, basi nenda.
Nataka nikamwangalia yule maana yule sasa hivi anabadilisha hadi pampasi.
Wacha. Tugonge. Haya bye. Mambo haya. Yaani mtu hawa dada nao yaani wanakosa haya. Jamani, ngoja niuzage duka langu. Karibuni.
Ambazo sizo mimi lakini mimi. Ina noma, ina noma, ina noma, ina noma, mali hizi, mali hizi. Right. Mtoto kijana.
Ah, mwanangu. Mwanangu, umepiga vyote hivyo?
Acha tamaa mtoto kiume.
Ah, hivi tunagawa? Tunagawana. Hapa hamna nini?
Maana mimi nikipiga vya kwangu tunakuja tunagawana. Kwa hiyo hapa tunagawana.
Wewe Luka unasemaje? Hebu tulia kwanza.
Tulia kwanza. Mimi mbona nikipiga vya kwangu unakuja unachukua?
Taratibu.
Tunagawana pasu pasu.
Taratibu, au sio?
Tulia.
Tuliza mshono mwanangu.
Kwa nini?
Ugaenda na nani sasa? Yaani mimi niangaike mchongo kwa ugani na mimi ugani sasa.
Mwanangu, nakuchinja mimi. Na kutoa roho.
Mwanangu anikia takataka yako mimi kwenye kifua changu kama unanichinja mimi nitoa roho. Haya piga basi. Piga basi.
Mwanangu.
Poa, sikia. Mzee mimi ndakukili mzee. Ndakukili mimi ni mnyama.
Mzee mwanangu.
Ndakukili mimi wewe tembea basi. Poa. Mimi takataka iwapiga kama mtu wa kiume. Nikuoneshe show.
Mwanangu.
Poa. Unielewi? Ndakuua. Ndakuua. Tembea. Oh, mimi sio wewe. Luka mimi nakuja nikuue wewe. Unataka mimi wewe. Na hiyo cheni utairudisha ama zako ama zangu. Acha kuleta pigo ambazo sizo kula leti wewe.
Sikiliza shida. Nina kitu kimenikaa hapa. Yaani wanajua. Wewe mwanamke, hivi unanichukuliaje? Unanichukuliaje na kuuliza?
Wewe kwani kuna nini? Mbona mimi sielewi?
Kuna nini wewe hujui?
Maana nimeona umenijia huko juu.
Hivi ina maana wewe hujui Kitasa ni nani yangu, hujui?
Basi ndani.
Sitaki hata huko ndani. Yaani unajua nitakuja nikuvuruge hapa nafikiri unanijua.
Mimi sijakuelewa yani.
Sasa nisikize jambo moja. Hiyo mimba ni ya nani? Hiyo mimba ni ya nani? Sema ni ya nani? Nita. Nimekutana na Adela. Kaniambia hiyo mimba ni ya Kitasa. Haya maneno ni ya kweli. Unasemaje? Unatania sio? Unanichukuliaje kwanza mimi? Na nakwambia hivi kwanza namwambia kaka achana naye rafiki yangu. Nichukulie dawa zangu. Yaani wewe mimi na wewe kaka. Wewe.
Mimba imeleta shida kwa kweli, nyumba inatikisika usiku wa jioni, wenyewe hawana amani kabisa, ni asimpepo ama Kitasa. Kitasa anasema siyo yeye, Simpepo naye anakataa kelele. Vijiji vinacheka, machozi yanadondoka, haki ya nani? Ukweli utafunuliwa. Mimba ni siri, lakini siri haina miguu, itaenda itasimulia ukweli huu.
Samahani kama nitakuwa nakupotezea muda. Kuna taarifa ambazo nataka nikupe.
Taarifa gani hapo msichana rodi kama hivyo unasimamisha mimi rodi, una taarifa gani haswa ambazo zinanihusu mimi?
Kuhusu mdogo wako
Dogo amefanya nini? Ehe.
ana ujauzito.
Kisha kwa mimi taarifa zako za umbea mimi sifagilii wala nini yani. Hizo taarifa za ujauzito mimi naelewa pigo zote. Mimi naelewa.
Ndio sasa wewe hapo hujui chochote kwamba ile mimba sio ya mume wake, mimba ya Kitasa.
Ati?
Eh. Na isitoshe Kitasa hajaona, amekula mbele kalala, ameamua mpitie na nyuma.
Mimba imeleta shida kwa nyumba, kila kona kelele za vita, ni ya simpepo au ya Kitasa, maswali mengi bila majibu. Mara wanacheka, mara wanalia, kila siku gomvi bila kufika mwisho. Mimba ya shida, nani wa kulaumiwa? Familia.